Hamisa Mobetto ameamua kuweka umbali ukimya, ameamua kufunguka sasa. Hii ni baada ya Mpoki, mtangazaji pale katika kipindi pale EFM, amefunguka mengi sana Mpoki. Kuna video ambazo zinatembea katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Mpoki akiwa anaongea kuhusiana na Hamisa na mtoto wake kwa ujumla, yani kwamba mtoto sio wa Diamond Platnumz, yule mtoto ambaye anaitwa Dylan, si ndio? Sio wa Diamond Platnumz, ni mtoto wa Billnass. Ukiangalia hiyo video kwa haraka haraka hutoweza kuelewa kama au kumsikiliza vizuri, lakini nikupe nafasi uisikilize hii hapa video mwanzo mpaka mwisho, alafu nitarudi na kukwambia ni nini ambacho kinaendelea na kutolea ufafanuzi maneno ambayo Hamisa ameyaongea kwa ujumla yake.
Nipa nikaona kama ananitia mimi matatizoni.
Taarifa yake sio?
Ehe.
Taarifa yenyewe, ila mimi sasa
Ehe.
Producer akakupa taarifa gani? Usizunguruke.
kanipa taarifa lakini mimi sitoitumia.
Ehe.
Kwa sasa umepewa taarifa, kwa nini usiitumie?
Kasemaje? Ngoja kwanza, kasemaje?
Alisema kuna vitu alisema.
Ehe.
Ila sasa hivi nataka kila mtu sasa anisikilize.
Ndio tunakusikiliza.
Saa mbovu nao kuna muda anasema ukweli.
Eh.
Kuna msichana anajulikana sana hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Ana followers wengi, ni zaidi ya milioni 9.
Mm.
Na nini?
Ni modo.
Mm.
Alipataga mtoto.
Ni video vixen.
Alikuwa video vixen na sasa kashatoka huko.
Mm.
Kwa mimi sasa sio hivyo.
So level zake tena.
Hata kama ni kwa video vixen lakini Dubai, Marekani.
Marekani huko.
Umeelewa eh?
Sasa kumjua.
Mdada fulani hivi mzuri anabana nywele.
Kaenda hewa kidogo, ana mashavu fulani ya juu.
Akivaa high heels. Akivaa high heels kenda hewani.
Ana mashavu fulani.
Akivaa ndala andunje.
Ndio.
Yeah.
Mm.
Alafu alipata mtoto wa kiume.
Mm.
Yule ana watoto wawili.
Ana watoto wangapi? Mm.
Si ndio yule alihangaika na madevu?
Wa kwanza wa kike.
Mm.
Sasa akapata, sasa katika kupata ile ya kiume afu kuna jamaa mmoja hapa alitoa ngoma ikaenda.
Mm.
Naye alikuwa video vixen kwenye hiyo ngoma ya huyo jamaa.
Mm.
Udada akaenda akaenda akaenda, udada afupata mtoto hadi kwenye bio akaweka jina la yule jamaa.
Mm.
Sasa imekwenda imekwenda imekwenda. Unajua kuna wakali wa hizi kazi, afu kuna wanazuoni. Hao wote walikutanika kwa pamoja.
Mm. Mhm.
Walivyokaa wakamwangalia yule mtoto. Jamaa naye akakubali mwanzo.
Huyu jamaa ni mwanamuziki?
Jamaa mwanamuziki akakubali, ikaenda mpaka jina akampa.
Ah. Mm. Ndio ile hadi walienda mahakamani, eh?
Kumbe nao unajua eh?
Walienda kuomba matunzo mahakamani.
Kumbe nao unajua eh?
Na isi najaribu jaribu kuunga unga unga, ehe.
Tunasutwa wawili sasa. Nishampata mwenzangu kusutwa naye.
Ehe.
Mimi bado.
Wewe bado? Sasa Dina walienda walienda walienda, wanazuoni na wakali wa town wakakaa, wakamwambia hebu tulia, muangalie masikio.
Mm.
Wakatoa masikio sio yake. Angalia mdomo. Wewe unasifika kwa mdomo.
Mm.
Angalia mdomo, sio wako.
Mbona ana mdomo wako?
Muangalie nyusi, sio zako.
Mm, komwe.
Muangalie komwe.
Macho.
Maana wabongo wachagi komwe.
Unajua kuna komwe ya kijiko cha chai afu kuna kijiko cha chakula. Unajua vinatofautiana komwe, sema komwe hili mbona kijiko cha chai?
Mhm. Mhm.
Sio wewe. Muangalie matege, mbona matege kama mikono ya ndoo? Sio wako. Wakatulia. Walipomwangalia vizuri kiuno nini, wakasema huyu ni mtoto wa jamaa ambaye juzi juzi kafunga ndoa.
Si walisemaga wa Kenya, mwanamuziki wa Kenya.
Wamemtoa Jagwa, wamemtoa.
Eh.
Yule mtoto ni mwanamuziki wa Tanzania ambaye sio yule alimpa.
Ni upi?
Mm.
Ah, au sio?
Mwanamuziki wa Tanzania yule ndo mwanae, na ujamaa kaoa juzi na ndoa yake changa.
Mangi.
Usije tukamharibia ndoa yake changa.
Ndio, Mangi. Kwa Mangi akatana duka alikuwa na genge pembeni.
Alikuwa na duka na genge pembeni. Anauza ukwaju, pilipili na binzari.
Ah, Mangi. Mangi mbaya. Kwa anagusa nyanya, anagusa tikiti.
Sasa kingine watu wanachojiuliza, yule dada na yule jamaa mbona walikuwa waendani?
Eh.
Au alimtunuku tu? Kwa sababu uhakika upo.
Mna uhakika?
Ukitaka kujua uhakika upo, kule ile child support imekatwa.
Eh?
Kutoka kule.
Afu ajigusi kabisa.
Eh.
Na watu wameshapotezea.
Na kweli na kule pia sio kumuona amepiga picha na mtoto.
Uone watu wamekaa kimya. Afu kule mama sasa ndo kasanuka. Mama kumbe naye alienda kwao.
Haelewi.
Kenda kutizama kwenye chungu.
Alafu yule bwana huwa ana mtindo kuwatembelea sana watoto wake.
Mama katizama kwenye chungu, aliangalia mboga kama kuku. Kumchungulia mbona kambale?
Mhm.
Kuku kageuka kambale. Which is which? Kunguru kujisaidia kwenye manati.
Wewe una uhakika huyu ni mtoto wa Mangi kweli?
Kunguru kujisaidia kwenye manati ni bahati mbaya, sio kusudi.
Kwa hiyo inakuwaje sasa baba atakuwa nani?
Kule kakata child support, mama anahangaika sasa, alishasema wa huku.
Kwa hiyo baba nani sasa?
Mwisho mwisho alimwambia hivi, mimi namleta kama ndoa kuvunjika ivunjike. Kwenye ndoa kuna mpale. Misimo.
Eh?
Of course haya ni maneno ambayo ameongea Mpoki kupitia kipindi ambacho anakifanya kila siku hapo EFM, si ndio? Utaona alikuwa anaongea kama utani hivi kuna segment yao ya Ala Aza Roho, si ndio? Ameongea vitu vingi sana kuhusiana na mtoto wa Hamisa na kwa namna yake mpaka Mama Dangote anasemekana kwamba alienda kuchungulia kule chungu na vitu kama hivyo. Ni utani ambao waga anautumia, lakini sasa hii imereact vitu vingi sana kwa Hamisa, yani kwa namna yake imeonyesha kuumizwa tofauti na vile ambavyo watu wengi walitegemea. Na inawezekana Hamisa ameenda kumwandikia maneno haya kwa sababu ya kwamba yeye na mtoto wake either hataki mtoto wake azungumziwe kabisa. Na umesikia hapo Mpoki jinsi ambavyo ameongea na kufanua ya kwamba mahusiano sasa hivi ya mtoto pamoja na Diamond Platnumz yamekata, na kwa namna yake yani kwamba hatoi msaada wowote. Na hii inasemekana kwamba Diamond ameshajua na familia kwa ujumla imeshajua kwamba mtoto Dylan sio mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa utaona hapo Hamisa kupitia Insta story yake alienda kuandika maneno mengi. Hii hapa amesema kwamba yani sipendi mtu aongelee mtoto wangu, sipendi, sipendi na sipendi tena jamani, na wala sijawahi elewa watu wazima wanakaaje chini wanaanza kumuongelea mtoto wa miaka 5 kama walikuwepo wakati anapatikana. Binadamu mpoje nyinyi, au mnataka nini haswa niwasaidie? Hiyo ni posti ya kwanza. Alafu posti ya pili ilisema kwamba sidhani kama kuna siku nimewahi mtafuta mtu nikaja kumwomba msaada kulea mtoto wangu. Tafadhalini sana naombeni mumuache kijana wangu, hamjawahi hata kumuona live, lakini maneno mengi sana. Sipendi kero na mtu, na mimi sio mtu wa kuropoka wala muongeaji. Chonde chonde tusije onana wabaya. Akaandika tena, alikuwa anaumia sana kutokana na yale maneno ambayo amesikia kule, ndio maana anaenda kuandika vitu kama hivi. Amemalizia hapo kwa kusema kwamba yani ni kwamba mnakosa vya kuongea au ni nini? Please muache mwanangu, please naombeni, kama kuna mtu niliwakosea mimi naombeni mdili na mimi, sio mtoto wangu. Aliandika tena hapo kwa kusema kwamba wekeni jina langu na la mwanangu mbali na vinywa vyenu. Hakumalizia hapo tu, akaendelea kusema kwa yani mtoto wangu mie, nyie ndo mnampangia baba, nyie kama nani haswa? Yani binadamu mnapenda sana kujipa mamlaka kwenye maisha ya watu wasowahusu. Akaandika tena akasema kwamba hakuna mwanamke asiyejua baba wa mtoto wake hata siku moja, lakini kama nyie mko kwenu ndo tabia zenu, komeni tena mkome na mtoto wangu, shobo zenu pelekeni huko mna mlipowazoea. Akamalizia hapa hii post ya mwisho akasema kila siku nasemaga sitaki shobo, lakini sijui kwa nini hamjifunzi. Sitaki mazoea ya kifala mimi, pumbavu wewe, pelekeni huko huko na sio kuniongelea mimi na kizazi changu. Amemaliza hivyo Hamisa Mobetto kwa kuandika maneno mengi sana. Utaona ile video ambayo ameongea Mpoki. Mpoki aliongea kwa kuthibitisha kabisa kwamba Diamond ameshajua kwamba mtoto sio wa kwake na vitu kama hivyo. Ndio maana sasa hivi hata mahusiano ya ukaribu Diamond Platnumz na Hamisa hayapo, lakini pia mahusiano ya karibu Mama Dangote na Hamisa hayapo. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Ukipita sehemu tofauti tofauti utakuta hizo hapo video zimepostiwa na baadhi ya watu ambao wanapenda stories, si ndio? Wameposti hizo hapo video zikimuonesha kwamba Mpoki akiwa anaongea vitu kama hivyo. So unajua manake vitu kama hivi vikitokea huaga mara nyingi watu huaga wanaposti na kuongea vitu kama hivyo. Sasa hii hapa video bwana ya Mpoki imezua maneno mengi sana. Yaani huwezi kuamini mpaka Hamisa Mobetto ameenda kwenye Insta story kwenda kuandika vitu kama hivyo, ina maana kwamba hajapendezwa navyo na ndio maana akaenda kuandika mazito kumuhusu mtoto wake. Bwana, unaweza kuandika kwenye comment hapo chini unamshauri nini Hamisa Mobetto, lakini pia unamshauri nini Mpoki baada ya kuongea vitu kama hivi bwana, si ndio? Kwa namna yako umechukuliaje na kwa uzito wako umechukuliaje? Watu wengi wanasema kwamba eti mtoto wa Hamisa na Dylan hajafanana na Diamond. Kwa upande wako unalionaje? Niandikie kwenye comment hapo chini. Alafu pia unaweza kuandika kwenye comment yako niambie umefuatilia story hii mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi na kuna kitu gani ambacho umekipata. Mimi naitwa Dylan D3, lakini sio Dylan wa Hamisa. Endelea kufuatilia About Bongo na hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
About Bongo TV.